Wakazi wa eneo bunge la Sirisia kaunti ya Bungoma leo wamefanya maandamano kumtetea mbunge wao John Waluke baada ya kupatikana hatia ya ufisadi hivi majuzi. Wakazi hao wanalalamikia kile wanasema ni hukumu kali huyo aliyehusishwa na sakata ununuzi wa zaidi ya shilingi milioni 200 na kufungwa kwa miaka 69 gerezani. Wakitoa kauli mbiu ama kauli mbinu za kushutumu kifungo hicho, sasa wana imani kuwa rufaa itakayowasilishwa mahakamani na mawakili wa mbunge huyo itampa fursa ya kuendelea kuwahudumia hadi atakapokamilisha hatima yake ya uongozi ifikapo mwaka 2022. Aidha, wanasema kuwa adhabu hiyo ni kali mno licha ya kuwa kuna wengine wengi waliofanya ufisadi mkali zaidi.
Tangu mheshimiwa ashikwe, sisi tumeumia sana, tunalia, tunalia haki kwa wanasirisia. Tafadhali President Uhuru Kenyatta, tuachie mbunge wetu akuje tuendelee na maendeleo tafadhali. Sisi tunaumia, tunaumia tafadhali serikali.
Miradi ambayo zilikuwa zinaendelea zimesimamishwa. Alikuwa anajenga makorofa bado zimesimamishwa.
Mabarabara zenye zilikuwa zimeanzwa kulimwa zimesimama, vitu vingi vimesimama, shule zimesimama, kwa contractors hakuna pesa kwa ajili ya mbunge wetu ako ndani. Vijana wote wa mapikipiki siku hizi hata hawana kazi, kwa sababu mbunge akija nyumbani anabebanga watu wakienda kumuona.